Utoshelevu wa chakula umekuwa kero kwa Wakenya wengi, ila hofu imetangazwa katika kijiji cha Akingi katika kaunti ya Kisumu kufuatia uvamizi wa nyani na tumbili katika mashamba hiyo ya mahindi. Huko Kusa alishuhudia vita maalum kati ya binadamu na nyani kwa matumizi ya jeshi la mbwa.
Kijiji cha Akingi, Kisumu.
Yo! Yo!
Wanaojitokeza kuokoa hali ni hawa, msitari wa mbele.
Sasa sasa sasa. Sik. Sa. Sa.
Nicanor Odongo ndiye kamanda katika vita hivi. Vita hapa ni kati ya wanakijiji na vikosi vya nyani na tumbili. Ni vita ambavyo mara kwa mara hutokea msimu wa kuvuna.
Nyumbani. Nasikia watu
Watu wanaumia almost every village. These things are many, all more than 300.
Kupambana na genge hili lote pekeo si mchezo. Nicanor anafahamu hilo. Ndio maana amepanga vikosi vidogo vidogo vya wanajeshi wake kumsaidia kupambana na nyani hawa watundu, mbwa matata.
Hizi ndio umbwa zimelinda hapa Akingi, sehemu ya nyani na tumbili. Kama zinafukuzwa, hii simba ndio naita Uyombe, naita Kisian, naita Ema. Zote zikienda bim na kwenda.
Akiwa na umri wa miaka 4, Simba ndiye mkuu na kiongozi wa kikosi.
Yeye amekuwa mzee lakini bado yeye kishika kitu hawezi potea.
Mm.
Unaona tu inafanya namna hii mpaka upate hiyo kitu ndio awache.
Oh. Mm.
Hii inaitwa Uyombe. Iko na 2.5 years.
Ah. Kwa nini unaita Uyombe?
Uyombe kama ingali mdogo, Uyombe alikuwa inaenda na vitu. Sasa ukienda na kitu unayombo nayo, yani unapotea nayo. Sasa akaitwa hiyo jina Uyombe, Uyombe. Juu alikuwa anapotea na hizo mavitu.
Mm.
Hawa hawana mchezo, ni muungano wa watatu. Wamepewa majina ya Jubilee, NASA na PAM.
Mm.
Sasa Jubilee atoki nyumbani, ye ni ukali usiku na NASA.
Mm.
Hiyo wakati wa Jubilee na NASA ndio nilishika hizo.
Oh.
Sasa zimekuwa mpaka wale waitoki nyumbani, hao wanangoja boma.
Oh.
Kukali pia ni kali kutembea nayo, zinaweza uma mtu.
Na Pam.
Huyo Pam pia ni mjamzito.
Mm.
Sasa venye amekuwa mjamzito, amebaki nyumbani hawezi kimbia.
Oh.
Nicanor anaonya kuwa ni wanajeshi
So huwa mnawafanyia training?
Huwa anawafanyia training.
jasiri na wenye akili pekeo wanaoweza kuvipiga vita hivi.
Tumbili kama mbili kubwa. Sinaweka tu hii inafanya namna hii, inaingiza umbwa namna hii, alafu ndio inachapa makofi, inachapa makofi na inapiga na huku.
Mm.
Sasa ikichapa hivyo, umbwa inaenda hata bila kuangalia nyuma, juu ajui imepigwa namna gani, imechapwa chest, imechapwa front.
Mm.
Sasa amekuwa confused.
Simba ambaye karibuni atastaafu ameponea mashambulizi si haba.
Kama wanajeruhiwa vibaya mpaka saa ingine nimechoka. So unaona venye hiyo hapo penye unaona karibu na hiyo kitu yake hiyo.
Mm.
Hapo beam iling'oroa yeye kama inatoa matumbo.
Ish.
Lakini nilitibiwa hiyo mpaka ikapona.
Mm.
So
Jumamosi mchana, mashamba kadhaa ya mahindi yalivamiwa na wanyamapori wakasababisha uharibifu wa kuvunja moyo.
Kuna imesimama tu.
hii hapa
Eka 2 karibu hiyo wanyama chakula yote. Sasa nabaki sehemu, unaona hii kidogo ndio imebaki. Sasa na mimi hata bila chakula, njaa imezidi.
Ni wazi kikosi cha Simba kinaelekea kulemewa. Wanakijiji sasa wanapaza kilio na sauti yao kwa serikali na shirika la kuhifadhi wanyamapori kwa kile wanachotaja kuwa ni upotevu kazini.
tutachukua hatua kwa mkono yetu. Tunajua sheria inasema nini, kwa hivyo hatutaki. Na tutaamua one day and we will kill all of them.
Huko Kusa, NTV.